Hello, mambo vipi? I hope mko poa. Wakati wetu umefika wa kuweza kuangalia mishono mizuri, hivyo napenda kuambia kwamba karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono ya aina mbalimbali ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo. Kwa majina naitwa Latifa Isa, najishughulisha na swala zima la fashion and design. So kama wewe ni designer, kama wewe ni fashion, basi huu ni uwanja wako wa kuweza kutambua, kuona mishono mikali ambayo inayotoka, lakini pia kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mitindo. Kwa hiyo wapendwa wangu, karibuni sana wamama, mabinti, vijana, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa, tuweze kuangalia mishono ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza, please naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, lakini pia kuweza kutambua aina mbalimbali ya mishono mizuri na majina yake. Hivyo karibuni sana katika chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion, tuangalie mishono mizuri ambayo tutaweza kuidiscuss mishono hii kwa pamoja. Lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujifunza kutambua mishono mizuri ambayo tunaiweka hapa. Hivyo napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu tuweze kuangalia mishono yetu mizuri, lakini pia tuweze kudiscuss kwa pamoja. Haya mpendo wangu, bila kupoteza muda, naomba tuende katika vazi letu la kwanza. Hilo hapo, fabric ni nzuri, material hiyo nguo imependeza sana, lace imeweza kutokelezea katika muonekano wa hilo vazi hapo. Tukiendea na vazi letu jingine, blue and white, imeweza kunogesha sana katika mikono, kifua pamoja na chini, imeweza kuangaliwa kwa muonekano wa kipekee sana. Hilo aina ya vazi ni nzuri mno sana. Haya mpendwa wangu, kuna hiyo kitenge ambacho juu kimewekewa mkato wa black, ina stone stone, ni nzuri na imeweza kupendeza sana katika muonekano wake. Unaweza ukasema hii nguo imetoka Marekani. Haya vipenzi vyangu, niambie katika mishono hii, mshono gani umeweza kukuvutia zaidi, ili tujue kabisa vipenzi vyangu mnataka mishono ya aina gani, ili niweze kuandaa kwa wingi na niwaleteeni hapa. Kwa wale ambao wanataka mishono ya stara, please naombeni comment hapo chini, nataka mshono wa stara. Nikipata mishono 10, watu 10 ambao wanataka mishono ya stara, basi nitaenda kuandaa mishono hiyo na kuwaleteeni hapa. Maana kila siku tuna upload video ya mishono mipya kabisa inayotoka ya kisasa, na ndio maana TZ Fashion tuna kauli mbiu yetu ambayo tunaisema kwamba tumeisaka na tukaipata na tukawaleteeni hapa ili muweze kuenjoy. Jamani, hiyo ndio kauli yetu mbiu ya TZ Fashion. Takapokuwa katika mwanafamilia wa TZ Fashion, hiyo ndio salamu yetu ya kuweza kusalimiana. Kwa hiyo mpendo wangu, sisi tunachokifanya ni kuweza kuienda kuisaka hiyo mishono, lakini pia tukishaisaka tunaipata, lakini pia tukishaipata tunawaleteni hapa ili tu muweze kuenjoy na kufurahi na kuweza kujifunza mishono ya aina mbalimbali ambayo nitakuwa ninaiandaa, maana mishono inakuwa ni mingi sana. Tunachokifanya ni kwenda kuitafuta, kuisaka, tukiipata tunawaleteni hapa. Usisahau tu kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Haya mpendwa wangu, twende katika vazi letu jingine. Maua ya hiyo gauni imekuwa imenoga sana, mikono mirefu, simple dress na imeweza kupendeza sana. Nimependa sana muonekano wa hiyo nguo, lesi yake, lakini pia stone stone ambazo zimeweza kuzunguka katika maziwa nimeweza kuzifurahia sana katika muonekano wake. Haya, kuna hiyo dress ya hapo, yote imevalishwa na lesi pamoja na maua ya green. Vazi lenyewe ni la black, imeweza kuvutia sana katika muonekano wa hilo vazi. Haya mpendwa wangu, kuna white na purple. Kama hivyo tunavyoona, maua ni ya purple, lakini gauni zima limebeba swala zima la white ama rangi nyeupe.
Haya mpendwa wangu, kuna aina ya mishono kama huwa hapo, huwa akiwa amekaa, lakini pia kuna huwa ambao alikuwa amesimama. Ukiangalia muonekano wake, angalia hivyo outfit zake zilivyoweza kukaa, zimeweza kunogesha sana katika muonekano huo hapo. Haya jamani, hiyo tuite nini, vichungu au tuite kitu gani jamani? Muonekano wa hiyo dress hapo ni dress ya kikacha ambayo imeweza kubamba na imeweza kuonekana kwa muonekano wa kipekee sana. White colors and lace ndo kama hivyo tunavyoona. Kapo imeweza kushamiri sana, nimependa rangi za hiyo dress hapo, ni nzuri na imeweza kupendeza. Gold and red and blue imeweza kunogesha katika muonekano huo wa hiyo dress hapo tunayoiona. Haya mpendwa, niambie, kuna hii black color, hili tulichukulia kama aina ya baibui ama tuweze kuweka kama aina ni moja hapo ya mshono, lakini kwa mimi naona kama hilo ni baibui. Kwa hiyo mpendwa wangu, hilo litakuwa ni baibui. Haya mpendwa, niambie, lesi imeweza kushamiri chini mikononi, lakini pia mkato wake wa juu katika hiyo nguo imeweza kushamiri na black and red na imeweza kuvutia sana. Haya vitambaa ndio hivyo hapo tunavyoviona. Kuna peach na kitambaa bomba kabisa, fabric yake imeweza kupendeza sana katika muonekano wa hicho kitenge chake ambayo ameweza kukivalia. Kitenge tupu pia unaweza ukapata nakshi nakshi zake, maua yake ya blue and black imeweza kunogesha sana katika muonekano huo wa hiyo dress hapo tunayoiona. Haya mpendo wangu, haya niambie, shanga shanga ama zinaitwa kamba kamba. Hizo ni kamba kamba ambazo zimewekwa chini, ni nzuri, zimeweza kuvutia sana na zimeweza kuonekana kwa muonekano wa kipekee sana. Yaani lazima utakapokuwa TZ Fashion, mtu lazima atakuuliza, kwani wewe unavalishwa na nani? Hakuna mtu mwingine jamani. TZ Fashion tuko hapa kwa ajili ya kutoa mishono mizuri, lakini pia kwa ajili ya kutoa ushauri unatakiwa kuvaa nguo za aina gani ili ukaweza kupendeza sana. Muonekano wa backstage yako na muonekano wa mavazi ambao utakao kuwa unavaa katika bridal shower, birthday, wedding yoyote ile, unatakiwa umatch na muonekano wa ukumbi, lakini pia na muonekano wa kwako mwenyewe. Even if unaenda katika mikutano, unatakiwa kuangalia rangi tofauti ambazo unazotaka kuvaa zisiwe za kuwaka sana kama utakuwa unaenda katika mikutano, lakini pia unatakiwa kuchagua rangi zilizopoa sana wakati unaingia katika chumba cha mikutano. Haya, hawa ni maflowers wana red color, lakini pia ukiangalia outfit yao ilivyoweza kunogesha ni nzuri na imeweza kupendeza sana. Mi napenda sana magauni ya green kama hivyo tunavyoona hapo, zote hizo ni green, lakini tofauti tu, green dark, green light, lakini zimeweza kupendeza sana katika muonekano huo. Wapendwa wangu, mimi nawapenda sana, natamani sana kuendelea kubaki na nyie kuonyesheni mishono mizuri ambayo naiweka hapa, lakini jamani, kusema la kweli kwamba muda wangu hauniruhusu, hivyo naombeni tukutane next video, tutaenda upande wa